Kama ulikuwa unaifuatilia kupitia nyumbani kwa maana kwamba ya TVE, utakuwa ulikuwa umeifahamu pia, umeitazama kwa ukubwa. Lakini kama ulikuwa unafuatilia pia kupitia YouTube channel ya TVE ambayo inafahamika kama E Digital, pia utakuwa umegundua kwamba mmiliki wa bendi ya Homa ya TVE Bwana Sebo rasmi kabisa amemkabidhi meneja mpya kabisa wa bendi hiyo hapo ambaye ni JONIJOO, ambaye ni mtangazaji mpya kabisa kutokea Wasafi kufika EFM, amekaribishwa kwenye Uswahili. Sebo, kwanza shikamoo.
Marhaba.
Hongera sana kwa kazi kubwa, ni miaka mingi sana mimi tangu naanza kukufuatilia mpaka leo na bado unaendelea kufanya vizuri kwenye media.
Nashukuru sana, asante sana.
Kwanza nataka turudi nyuma kidogo wakati Homa inaanza. Historia fupi mpaka ilivyokudondokea wewe.
Ni idea ambayo tulikuwa nayo. Unajua Homa ni kipindi ambayo tulikuwa tukifanye kuanzia mwezi wa 6 ambao kingeenda mpaka mwezi Desemba. Lakini kwa bahati mbaya ukaja ugonjwa wa corona, tukakaa tukaona no, tubadilike na sisi. Tusikariri vitu. Sababu tulikuwa na mchoro wa miezi 6, basi tuukate tuufanye kitu kimoja ambao watu wanaweza kukaa nyumbani wakaangalia. Kwa hiyo lakini Homa ni series tofauti kabisa. Sema baada ya huo ugonjwa tukaona namna gani tunaweza kuwaburudisha watu wakiwa nyumbani, ndio tukakata kipisi kimoja, ni Homa mnayoiangalia sasa hivi.
Wakati inakuja kwako, unajua wewe kidogo ulikuwa unatangazaga FNL huko kitambo kidogo. Sasa hivi umeamua kusogea kidogo uwe bosi sasa, sio tena mtangazaji. Wakati inakuja kwamba bwana sasa hivi sasa inabidi ukachuane na kina Maua Sama kwenye jukwaa, haikuwa kuna ugumu wowote labda?
No, sikuwa na ugumu wowote kwa sababu yani kama umekuwa mtangazaji utakuwa mtangazaji tu. Na ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya zamani kama ulivyosema, ni kitu ambacho nilikuwa nakienjoy. Okay, sasa hivi umri umeenda kidogo, majukumu yamekuwa mengi, lakini kurudi nyuma sikuona tabu yoyote. Niliona kwanza, nilifurahi kwamba watu waliona bado nina kitu cha kuofa. Yeah.
Wiki tano ambazo umefanya, show gani ilikuwa kidogo ina changamoto?
Sidhani kama kulikuwa na show yenye changamoto. No, show zote kwa kweli nimezienjoy. Hakuwa na show yoyote ambayo nimeona changamoto yoyote. Zote nimezienjoy.
Ipi ilikuwa nzuri zaidi kwako?
Kusema ukweli nimeenjoy show zote. Show zote nimezienjoy. Nimeenjoy, hiki ni kitu ambacho nimekuwa nacho. Kumbuka mimi nilikuwa mtangazaji wa kwanza kuwa na kipindi cha aina hii. Of course kimebadilika kidogo, lakini mimi nilikuwa na enjoy zaidi ya kufikiria niko kazini au kuna jambo natakiwa nifanye au huyu msanii amenifurahisha, nilikuwa na enjoy tu. Kwa hiyo sikuwa na kalili kwamba nani amenifurahisha zaidi au nani amenisumbua zaidi, hapana. Nilikuwa na enjoy.
Wanasema wewe ndio ulichora rada ile ya kwamba bwana mmemuona JONIJOO pale, mleteni yule aje hapa ili afanye Homa, mimi kidogo niwe boss.
JONIJOO ni kijana ambaye nimemfuatilia kwa muda mrefu, ambayo niliona katika watu ambao naweza nikawafundisha wakanifanyia kitu ninachokitaka. Kwa sababu mchoro wa Homa mi kwangu ulikuwa ni mchoro ambayo nime personalize, nikaona kama ni kitu changu. Kwa hiyo nilivyoangalia vijana ambao naweza nikamrithisha, naweza nikamfundisha, naweza nikamwambia vitu gani nataka afanye, nikaona JONIJOO ana fit the bill.
Wewe ndio utakuwa ulikuwa kabisa kipaumbele kwamba tumtoe pale aje huyu.
Hapana, sio kwamba
Si aje hapa akae.
mimi unajua ni kama manager wa timu, ukiachana na timu zote, timu za Ulaya, yeye na scouts wake. Kwa hiyo afanye kazi yeye, ana scouts. Kuna watu watakuja kukuletea. Kwa hiyo hata mimi ni watu wananiletea wakaniambia bana kuna huyu unamuonaje? Nikaangalia, nikamfuatilia, nikasema huyu ana fit the bill. Kama tutaweza kumpata itakuwa nzuri. Ikishindikana tulikuwa na plan B na plan C. Yeah.
Plan B na plan C ilikuwaje?
Kwa sababu hazipo hatutaziongelea hizo sasa hivi, lakini plan B ilikuwepo na plan C. Asingekuwa JONIJOO kulikuwa na plan B. Hata isingekuwa plan B kulikuwa na plan C.
Rasmi leo unamkabidhi show na haijachukua muda sana tangu mlipomtambulisha. Mlikuwa mmeiplan before muda mrefu sana kwamba bwana tutamtarget yule tumfuatilie, au ilikuwa tu akikubali tutampa show?
Nafikiri tofauti ya EFM na TVE na vituo vingine vya redio ni kwamba sisi tuna plan za miaka hata 6 mbele. Hiki kipindi cha Homa sio kwamba kimeanza tu baada ya huu ugonjwa kuja, ni kipindi ambacho kilikuwepo. Hata vipindi vingi unavyovisikia ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo sisi sio kwamba tunafanya kitu leo na tuna plan leo. Kwa hiyo mchoro unachora unaweza ukakaa kabatini hata mwaka mzima.
Kuna kipindi kimoja kwa mfano cha Sports Headquarters kilikaa kabatini mwaka mzima. Lakini tukawa bado tunafikiri tujaze hiki, tujaze kile, tujaze hiki, tujaze kile. Kwa hiyo ni mchoro ambao ulikuwepo na ulikuwa na majina kabisa. Bana, kwa sababu hao watu hawako hapa, Sebo utaanza wewe, ukitoka wewe atakuja huyu, asipokuja huyu atakuja huyu, asipokuja huyu atakuja huyu. Kwa hiyo ni mchoro ambao umekuwepo kwa muda mrefu. Yes.
So JONIJOO sasa amepewa, umemkabidhi, sio kwamba umempa umiliki wa bendi, wewe umemkabidhi ule umeneja tu, kwamba umemmegea sehemu ya uongozi wako. Neno moja kwake.
Mimi namwaminia JONIJOO, ana uwezo mkubwa sana na ana wafuasi wengi sana, ana following kubwa sana kwenye rika ya vijana. Mimi naamini anachotakiwa kufanya sasa hivi ni kubalance kuwafurahisha vijana, lakini pia na wale watu ambao wameenda juu, na akiweza kufanikiwa hapo atakuwa complete package, na sina wasiwasi naye, naamini anaweza akafanya hilo jambo tukiwepo. Ndio maana umesema nimebaki kuwa mmiliki, maana yake nataka niendelee kuwa naye kwenye safari hii. Unajua kuna mtu anaweza akakususia kitu anakupa tu ili mradi akuone una feri. Hapana, mimi nitabaki kuwepo, tutabaki kuwepo kumsupport ili tuone kwamba kile tulichokuona kwake anakitimiza akiwa kwenye homa ya TVE.
Show za aina hii zinaanza kuchukuliwa pia na kufanyika na media tofauti tofauti pia. Haiwatishi labda?
Inatufurahisha sana. Mimi ukifanya kitu ambacho nakifanya au nimekibuni, maana yake umeniendorse. Kama leo nikisikia mziki wa Singeli kwenye redio yoyote nafurahi sana. Kwa hiyo nikiona watu wanafanya show kama hizi nafurahi kweli. Ni kwamba wameona kuna kitu kizuri, wacha tukiige na sisi tukifanye. Kwa hiyo mimi nafurahi sana.
Chochote cha kuambia wana TVE na wana EFM?
Ni kwamba bado tuko kwenye mapambano, bado tunatakiwa tuendelee kukuza vipaji, bado tunatakiwa tuendelee kubuni vitu vipya. Watu wametuzoea kwa kuwa wabunifu, kwa hiyo tuendelee kuwa wabunifu na kufanya vitu ambayo jamii inakuja kuvichukua na kuvifanya na wao. Kwa hiyo tuendelee kuongoza, wengine wachukue watufuate.
Asante sana kwa muda wako, mimi nashukuru sana. Kama kuna kingine tulikisahau, ni muda sahihi wa kuniambia.
Ulisahau kuniambia good night.
Good night.
Asante, good night.
Bana, kupitia TVE na E Digital ndio utapata nafasi ya kujua meneja mpya ana mabalaa gani. Sina mengine ya kusema. Haya, tuondoke.